Marathon zimeendelea kuwa alama ya ushirikiano kati ya Riadha Tanzania, sekta binafsi ikiwakilishwa na benki ya NBC, kama juhudi za kitaifa za kuwekeza kwenye mbio za riadha, hasa mbio hizi za NBC Dodoma Marathon. Katika kipindi cha miaka 6 tumefanikisha mambo mengi, ikiwemo kuvutia wakimbiaji zaidi ya 37,000, ambapo kwa mwaka huu wa 2025 tulipata idadi kubwa zaidi ya wakimbiaji takriban 12,000, idadi iliyokuwa kubwa kabisa katika historia ya mbio za marathon hapa nchini. Katika mbio za NBC Dodoma Marathon tumekuwa tukivutia wakimbiaji mahiri akiwemo ndugu yetu shujaa wetu Alphonce Simbu ambaye alishiriki na kuibuka kidedea katika mbio za kilomita 21 mwaka 2025, 2021, lakini pia mwaka 2023 alishiriki mbio za kilomita 42. Kupitia mbio hizi tumefanikiwa kuwavutia wakimbiaji wengine mashuhuri akiwemo Gabriel Geay, huu ulikuwa mwaka 2020, Jacqueline Sakilu mwaka 2021, Sara Ramadhani, Joseph Panga, Hamisi Athumani, Hamida Nasoro na wengine wengi. Na ni matumaini yetu kwamba wakimbiaji wote hawa wataendelea kuiletea nchi yetu mafanikio makubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini mwisho, mbio hizi zimeendelea kuwa mashuhuri na zinatambulika kimataifa, yaani zina international accreditation, na hivyo zimeendelea kuwavutia wanariadha mashuhuri kutoka nje ya nchi, zikiwemo nchi kama vile Kenya, Ethiopia, Burundi, Rwanda na pia Afrika ya Kusini. Ndugu waandishi wa habari, kupitia kauli yetu ya kuijenga jamii yetu kwa pamoja, hatua kwa hatua, tunajivunia sana kuwa sehemu ya kuujenga mchezo wa riadha kwa pamoja kwa ushirikiano na Riadha Tanzania, lakini pia kwa ushirikiano na wizara yenye dhamana ya michezo hapa nchini. Kupitia mbio hizi, wakimbiaji wamekuwa wakijipatia vipato ikiwa ni sehemu ya zawadi kwa washindi. Toka kuanzishwa kwake, jumla ya shilingi milioni 480 zimetolewa kama zawadi kwa washindi. Lakini pia tumeendelea kuchochea.
Nashukuru Mheshimiwa Mkurugenzi wa NBC Bank, Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania Mr. Robert, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Tumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya njema ambayo ameendelea kutujalia. Kwa kweli ninakushukuru sana kwa mwaliko huu. Mwaliko huu unamaanisha kwamba unatambua juhudi kubwa za mchezo wa riadha, na binafsi kwangu mimi ambao ni mwakilishi wenu kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa kweli ninashukuru sana, nasikia fahari kwa kupata mwaliko huu na kufika siku ya leo. Sasa mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa bahati nzuri sana, na niseme kabla ya kwenda mashindano ya dunia, shindano la mwisho kushindana hapa Tanzania lilikuwa ni mashindano ya NBC Dodoma Marathon. Na wakati mwingi sisi ambao tumefika kwenye hivi viwango vya kimataifa, huwezi kuona mashindano makubwa kama hujafanya majaribio. Na ili ufanye majaribio mazuri lazima uwe na uhakika wa mashindano fulani yaliyoandaliwa. Kwa hiyo mimi kuja NBC Marathon kukimbia pale, nilikuwa na uhakika kwamba hii mbio ni ya uhakika. Ni mbio ambayo nikienda nikishindana pale nitatambua kwamba uwezo wangu wa kimazoezi umefikia hatua gani. Kwa mimi kwa kweli nawapongeza sana kwanza kwa kuendelea kudhamini mchezo huu wa riadha na kuanzisha mbio ambayo NBC Marathon. Kwa kweli hata nyinyi mmeona kwamba mwitikio ni mkubwa sana. Na mimi kama ulivyosema kweli nimekuwa mara kwa mara nikishiriki pale, na mwaka huu nikapanga kwamba kabla ya kwenda mashindano ya dunia lazima niende NBC kwanza, alafu baada ya pale ndo niende mashindano. Kwa hiyo siku hiyo nilivyokimbia niliona kabisa sasa niko tayari kwa mashindano. Kwa sababu pale hawaendi, wanaenda pale wanariadha wakubwa, wengine wanatoka mataifa mbalimbali kama tunafahamu Kenya, Uganda, Ethiopia. Kwa hiyo imekuwa ni mbio kubwa sana. Kwa maana hiyo sasa nikuja kuchukua baraka pale na kuelekea Tokyo. Kwa mafanikio haya kwa kweli ninafurahi sana, na kwa kuwa umetambua mchango huo na kunialika hapa pamoja na shirikisho. Kwa hiyo ninakushukuru sana sana sana. Kwa hiyo niseme tu Watanzania, ninawashukuru Watanzania wote kwa pongezi mbalimbali ambazo nimezipokea. Kwa kweli nimepokea message nyingi sana na sikuweza kuzijibu message zote kwa sababu watu walifurahi na haikuwa rahisi kama jinsi tulivyoshuhudia. Na hata ile kuna clip ambayo inatembea ukiangalia ilikuwa ni pagumu, lakini mimi sikukata tamaa kwa kweli. Nilikuwa naongea na president, nikamwambia president, kabla ya kuingia ule uwanja, kwa sababu tulikuwa tunamaliza uwanjani, nadhani kama kilomita, baada ya kilomita 41 nilijaribu kutaka kuwatoroka wale jamaa, lakini wakawa wagumu. Lakini moyoni mwangu nikadhamiria kwamba nikiingia uwanjani nitafanya jambo tena. Kama jinsi tunavyojua jamani, unajua kila mtu anayokimbia kuna kitu anakiwaza moyoni mwake. Na yule mwenzangu Mjerumani pamoja na yule Muitaliano, na wao walikuwa na mbinu hizo kwamba wakifika labda watafanya hivi. Lakini mwisho wa siku sasa, mwishoni pale kwa kweli nilikazana sana. Na kweli nilifurahi sana nilipopata ile medali ya dhahabu. Kwa kweli nilifurahi sana kwa sababu nilisikia fahari kuiwakilisha nchi yangu na kufanikiwa kwa kweli. Na niseme hata baada ya mashindano yale, media nyingi sana zilikuwa zinahoji inakuwaje, inakuwaje hivi. Na wengi, so tunakutana na watu mbalimbali, kwa kweli walipongeza sana Tanzania. Wanasema Tanzania imeweka historia mpya ambayo haijawahi kutokea. Na kwa kweli hata mimi mwenyewe nilisikia fahari sana. Kwa hiyo ninashukuru sana siku ya leo nimerudi Tanzania. Kama Watanzania wameona mchango wangu na kunidhamini, kama NBC Bank nimeona mchango wangu na leo kupata mwaliko hapa, kwa kweli ninafurahi sana, na Mungu endelee kuwabariki na kuongoza wakati wote. Asanteni sana.
Asante.
Nashukuru sana. Karibisha kwa sababu ya muda, naomba maswali matatu.
Swali moja, naitwa Ismail Shafi natoka TBC. Naenda kwa NBC swali langu. Kwa sababu siku wanapokea pongezi nyingi na nyewe.